Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Zanzibar yaadhimisha miaka 61 ya mapinduzi huku serikali ikijivunia utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Tanzania sisitiza kuendelea kuimarisha masuala ya utafiti na kuwa mzalishaji wa chakula mkubwa barani Afrika. Na katika habari za kimataifa, waliofariki dunia katika moto wa nyika Los Angeles nchini Marekani wafikia 16. Karibu mtazamaji wa TVE na moja kwa moja tuanze na Zanzibar imeadhimisha miaka 61 ya mapinduzi matukufu huku serikali ikijivunia utekelezaji wa masuala muhimu katika kuhakikisha wananchi wanajipatia maendeleo. Taarifa na Mrisho Mapeo.
Katika kilele cha maadhimisho hayo kilichofanyika uwanja wa Gombani kisiwani Pemba, yameambatana na shughuli mbalimbali ikiwemo maonesho ya gwaride kutoka kwa vikosi vya majeshi ya ulinzi. Akielezea maandalizi ya kilele cha maadhimisho hayo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hamadi Suleiman Abdullah, ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati ya maandalizi, amempongeza rais wa Zanzibar kwa jitihada alizozifanya kuhakikisha maendeleo yanaendelea kupatikana kwa wananchi. Akitoa salamu kwa wananchi waliohudhuria maadhimisho ya mapinduzi, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali imetafsiri mapinduzi kwa kuimarisha uchumi na kuhakikisha kila mwananchi ananufaika na rasilimali za nchi bila ubaguzi. Aidha, amebainisha kuwa katika kuhakikisha mapinduzi yanaenziwa vyema, ni muhimu kila mwananchi kuendelea kuzingatia suala la kudumisha umoja, huku akisisitiza wananchi kushiriki kwa amani uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Tunapoadhimisha miaka 61 ya Mapinduzi, tunafurahia mafanikio tuliyoyapata katika kufikia malengo ya mapinduzi hayo. Tumedumisha amani na umoja wetu na watu wote wanaishi kwa misingi ya usawa na wananufaika na rasilimali na fursa zote bila ya upendeleo. Serikali imetafsiri dhamira ya mapinduzi kwa kuleta mageuzi ya kiuchumi, kisiasa na kijamii. Tumepata mafanikio makubwa katika kukuza uchumi kwa kuongeza ukusanyaji wa mapato na kudhibiti matumizi yake. Aidha, mafanikio makubwa yamepatikana katika kuwawezesha wananchi kiuchumi, kuimarisha miundombinu ya barabara, viwanja vya ndege na bandari, ujenzi wa nyumba za makazi na biashara, uimarishaji wa miundombinu ya michezo, uimarishaji wa huduma za afya, umeme, maji safi na salama, elimu pamoja na kuimarisha demokrasia na utawala bora.
Miongoni mwa miradi iliyozinduliwa kabla ya kufikia kilele cha mapinduzi ni pamoja na ghala la kuhifadhia bidhaa za chakula Gando wilayani Wete mkoa wa Kaskazini Pemba, linalomilikiwa na kampuni ya Yasser Provision, ambapo Rais Dr. Mwinyi alisema serikali imelenga kuwapunguzia mzigo wa gharama wafanyabiashara wanaoingiza bidhaa za chakula.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaeleza wakuu wa nchi na serikali barani Afrika kuwa Tanzania itaendelea kuimarisha masuala ya utafiti na kushirikisha sekta binafsi, taasisi za umma zinazojishughulisha na kilimo ili kuhakikisha nchi inakuwa tegemeo katika uzalishaji wa chakula barani Afrika. Taarifa na Nancy Ibrahim.
Waziri Mkuu ameeleza hayo alipomwakilisha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye mkutano maalum wa wakuu wa nchi na serikali za Umoja wa Afrika wa kupitisha programu ya kuendeleza kilimo barani Afrika CAADP 2026-2035 uliofanyika katika kituo cha mikutano cha Speke Resort Munyonyo, Kampala nchini Uganda.
Kupitia mkutano huu sisi kama Watanzania tumefarijika kusikia baadhi ya nchi zikiitaja Tanzania kwa mafanikio yetu tuliyopata kupitia kilimo. Nchi ya Uganda tumemsikia Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Yoweri Museveni akipongeza Tanzania kwa uzalishaji wa zao la mpunga na kupata mchele ulio bora kabisa. Na ameutumia mkutano huu kupiga kampeni ya aina ya mchele wanaotaka mchele kuja kupata Tanzania. Hii ni heshima kubwa ambayo tumeipata kwa nchi wanachama kupata taarifa ya mafanikio ambayo tumefikia kwa mazao kadhaa hapa kwetu Tanzania. Tumekutana na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, tumekubaliana kwamba sasa hata taasisi za watu binafsi, taasisi za umma na vyombo vya ulinzi ambavyo vinashiriki katika kilimo ili vishiriki kikamilifu kwenye kilimo na uzalishaji uweze kupanda zaidi, na sisi tuwe suppliers wa kwanza katika kutegemewa kwa chakula na mazao mbalimbali ya kibiashara.
Kutoka Tanzania. Mkakati huu tumeweka vizuri kupitia mjadala wa timu ya Tanzania, tumeshaazimia nini cha kufanya na tumewapa jukumu Wizara ya Kilimo mwelekeo huu wa kutengeneza bajeti ya serikali mwaka 2025/26 ni wakati ambao sasa tutaangalia taasisi hizi ambazo taasisi za umma ambazo zinashiriki kilimo kwa kuwapa majukumu ya kushiriki katika kilimo kwa kiwango kikubwa, na serikali tuweze kuwapa ruzuku ya kuendeleza kilimo.
Amesema Tanzania imeweka mkakati wa kuhakikisha inaendeleza kuzalisha chakula cha kutosha kwa ajili ya matumizi ya ndani na kuuza ziada nje.
Mkakati tulionao Tanzania sasa ni kuhakikisha kwamba moja, tunaimarisha sekta binafsi katika kuendesha kilimo, kwa sababu kilimo kinafanywa na mtu mmoja mmoja, lakini pia yako makampuni ambayo yanalima mashamba makubwa, ni private sector. Lakini kuna watu ambao wanakwenda kuongeza thamani kwa kujenga viwanda vya kuchakata mazao ya kilimo, ni sekta binafsi. Kwa hiyo sisi kama serikali tunachofanya ni kufungua milango, kuonyesha namna ambayo tutawaunga mkono wawekezaji wetu kwenye sekta ya kilimo, kuanzia wanaolima, lakini uhifadhi mpaka uchakataji kwa ajili ya kuongeza thamani. Tunapofanya hayo, tunafungua milango ya kiuchumi pia kwa Watanzania. Yeyote ambaye analima anapata mazao ya kukidhi chakula chake, lakini pia ziada tunakwenda kuiuza.
Awali, Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ametumia fursa hiyo kuwasisitiza wakuu wa nchi na serikali za Afrika kuhakikisha wanaongeza thamani ya mazao kabla kuyauza ili kuongeza tija na kukuza ajira hususan kwa vijana. Kwa upande wake, mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika AUC Moussa Mahamat amesisitiza ushirikishwaji wa vijana katika sekta ya kilimo na kuweka mikakati thabiti ya kuyawezesha mataifa ya Afrika kuzalisha chakula cha kutosha. Katika mkutano wa utangulizi, mawaziri wa sekta ya kilimo walipitisha mpango unaofuata programu ya kuendeleza sekta ya kilimo barani Afrika ambao umejikita kwenye mifumo jumuishi ya uzalishaji wa chakula kwa kuzihusisha sekta nyingine zinazochangia kwenye uzalishaji wa chakula ikiwemo miundombinu, elimu na afya.
Madaktari bingwa wa magonjwa ya ngozi kutoka mataifa mbalimbali duniani wamekutana hapa nchini kujadili changamoto za magonjwa ya ngozi yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa undani tunaungana na Finalimo kutoka Kilimanjaro.
Mkutano huo wa 27 umekutanisha wanafunzi, madaktari bingwa na marais wa vyama vya ngozi duniani, ambapo wamekutana kujadili na kujifunza changamoto mbalimbali zitokanazo na magonjwa ya ngozi uliofanyika mjini Moshi mkoani Kilimanjaro. Chuo cha ngozi hospitali ya rufaa ya kikanda ya KCMC, Profesa Daudi Mavula amesema magonjwa ya ngozi yamekuwa kwa kasi kwa nchi zilizopo kusini mwa jangwa la Sahara, hivyo kuwalazimu kukutana na kujadili changamoto za magonjwa ya ngozi kila mwaka tangu kuanzishwa kwake mwaka 1998.
Mkutano unahusiana na ni kama unaitwa Continuous Medical Education, ambapo tunakutana mabingwa wa ngozi kutoka duniani kote, wanakuja kwa mabara yote, na hapa huwa tunapata new updates za kutibu magonjwa ya ngozi, tunabadilishana mawazo kuhusu tiba ya magonjwa ya ngozi, na pia tunapata skills mpya, namna gani ya kutibu, dawa mpya, new updates za treatment za skin disease.
Daktari wa magonjwa ya ngozi katika hospitali ya kikanda ya rufaa ya KCMC Mike Mboneka amesema wamejifunza athari za mabadiliko ya tabia nchi yanayoweza kuchochea magonjwa ya ngozi pamoja na akili mnemba inavyoweza kutibu magonjwa hayo.
Hali ya hewa jinsi ambavyo inaathiri ina athari gani katika magonjwa na tiba ya ngozi ya sasa hivi. Na vilevile tunaangalia juu ya utandawazi, hii swala zima la artificial intelligence, jinsi gani ambavyo inaweza kusaidia katika afya yetu ya ngozi. Kwa katika mkutano huu wa leo tumeweza kujifunza na kutoka kwa wenzetu kutoka nchi mbalimbali, wameweza kutuelezea jinsi ambavyo mabadiliko ya hali ya hewa yanavyoweza kubadilisha hali ya magonjwa mbalimbali, wadudu wanavyoweza kubadilisha tabia zao kutokana na hali ya hewa. Kwa hiyo unaweza tukakuta kwamba Kuna dawa zingine tunajaribu kutibu, lakini wadudu wale wanakuwa wanaweza kupambana na zile dawa na kusababisha kushindwa kuweza kupona.
Baadhi ya madaktari waliohudhuria mkutano huo wakawa na haya ya kusema.
Ya CME awamu ya 30 inatunufaisha sana sisi kama madaktari kujua njia mpya za kupambana na magonjwa yanayoibukia, sana sana magonjwa yanayotokana na mabadiliko ya hali ya anga, na inatusaidia sana kuweza kuhudumia wagonjwa na pia kupeana huduma bora zaidi kulingana na utafiti wenye unafanyika duniani.
CME International Conference. Hii ni conference ambayo inajumuisha watu wengi sana ulimwenguni. Inakutanisha watu wote ambao ni dermatologist, watu ambao ni advanced diploma venerology officer, na wanakuja pamoja kwa ajili ya kusoma, kueleweshana na kuongeza maarifa kuhusiana na vitu vinavyobadilika ulimwenguni kwenye sekta yetu ya ngozi na zinaa. Na tunakuja hapa pia tunasaidiana kufanya cases ambazo watu wengine wameshindwa huko kwao kwa wagonjwa wao, pia tunapeana inputs na pia kusaidiana kujua zaidi kuhusiana na vitu vinavyobadilika.
Magonjwa ya ngozi ni moja ya magonjwa yanayozikabili nchi nyingi barani Afrika, na mkutano huo wa wataalamu wa ngozi unaweza ukawa suluhu la kukabiliana na magonjwa hayo kutokana na tafiti nyingi zinazofanywa.
Asante sana Fina Limo na taarifa hiyo kutoka mkoani Kilimanjaro. Maafisa na askari wa jeshi la uhifadhi nchini wametakiwa kuendelea kushiriki mafunzo mbalimbali yanayoboresha utendaji wao wa kazi kwa kuzingatia utawala bora na haki za binadamu huku wakijiepusha na rushwa. Taarifa na Nancy Ibrahim.
Wito huo umetolewa na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii anayeshughulikia maliasili, Kamishna wa Polisi Benedict Wakulyamba alipokuwa akiongea na wakufunzi na wanafunzi wa kozi namba 3 ya mafunzo ya mabadiliko ya utendaji na wanafunzi wa kozi ya awali namba 11 ajira mpya katika kituo cha mafunzo ya Jeshi la Uhifadhi Mlele mkoani Katavi.
Kama mnavyokumbuka kwamba serikali ilitoa maelekezo Jeshi la Uhifadhi liweze kufanya maboresho katika utekelezaji wa majukumu yake maeneo tofauti tofauti, na hii ni sehemu mojawapo ya mafunzo ambayo tunafanya maboresho hayo kwa mujibu wa maelekezo ya serikali. Ni kundi la wanafunzi wa mafunzo ya awali, mafunzo ya ajira mpya, lakini pia mafunzo ya transformation ambao ni askari walioko kazini wamekuja kwa ajili ya kupata mafunzo kama sehemu ya kufanya mabadiliko kutoka kwenye utendaji kazi wa kiraia na kuja kwenye utendaji kazi wa misingi ya kijeshi. Ziara hii imekuwa na mafanikio makubwa sana. Kupata nafasi ya kuongea na makundi ya askari kutoka maeneo tofauti tofauti, tukiwapa elimu mbalimbali, tukiwakumbusha mambo ya majukumu yao, ikiwemo misingi ya utendaji wa kazi, kujiepusha na vitendo vya rushwa, lakini pia kusimamia rasilimali ambazo tumekabidhiwa kuzisimamia katika maeneo yetu.
Naye kamishna msaidizi wa polisi mstaafu Nasia Mwakamboja na mwanafunzi wa kozi ya awali namba 11 ya ajira mpya Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA Rahimu Yusuf wameeleza umuhimu wa mafunzo hayo.
Nashukuru sana mradi huu wa RIGE kwa sababu umeweza kunisaidia kupata elimu ambayo imenisaidia mimi pia katika jukumu zima la kupata ajira katika shirika hili la TANAPA. Nimepokea taarifa hizi za kupata ajira katika shirika hili la TANAPA kwa furaha kubwa sana, kwa sababu hali ya kimaisha ilikuwa ni hali ya kawaida sana, lakini pia familia yangu imepokea taarifa hizi kwa bashasha, kwa sababu haikutarajia kwamba nitaweza kupata ajira katika shirika hili la TANAPA.
Toe wito kwa wananchi. Tunafahamu ya kwamba nchi yetu imejaliwa kuwa na rasilimali nyingi, imejaliwa kuwa na vivutio vingi, na vivutio hivi ni neema ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Tushirikiane kwa pamoja kuvilinda, kuvitunza na kuhakikisha kwamba vinatufaa sisi na kizazi kijacho. Kama ambavyo kauli mbiu yetu ya Wizara ya Maliasili ilivyo, tunasema tumerithishwa tuwarithishe, na tumuunge mkono Mheshimiwa Rais katika juhudi za kulinda maliasili zetu, tuhakikishe kwamba tunakuwa pamoja na yeye kuhakikisha kwamba tunazitangaza, lakini pia tunazilinda kwa ajili ya vizazi Vyetu vya sasa na vizazi vijavyo.
Katika ziara hiyo yenye lengo la kuliboresha na kuliimarisha jeshi la uhifadhi, wakufunzi wabobezi kutoka jeshi la polisi walitoa mafunzo mbalimbali yakiwemo umiliki wa matumizi sahihi ya silaha, haki za binadamu na utawala wa sheria.
Taarifa yake Nancy Ibrahim. Zaidi ya watoto 400 kutoka familia duni wilayani Bunda mkoani Mara, ambapo pengine wasingeanza masomo yao kwa kukosa mahitaji ya shule, wameshikwa mkono kwa kupatiwa vifaa na mahitaji ikiwemo madaftari na sare za shule. Adam Kadutu anaripoti kutoka Mara.
Kesho Januari 13 ni tarehe ya shule kufunguliwa hapa nchini. Baadhi ya wazazi na walezi kutoka familia zinazoishi katika mazingira magumu hapa wilayani Bunda hawakuwa na matumaini ya kupeleka watoto wao kuripoti shule kwa kile wanachodai kukosa pesa ya kununua mahitaji ya wanafunzi.
Na huyu mtoto asingeweza kupata mahitaji hayo na uwezekano wa yeye kwenda shule ungekuwa mgumu.
Wanasema ni kama bahati tu, leo hii wanakusanyika hapa pamoja na watoto wao kupokea msaada wa sare za shule na madaftari.
Sikutegemea kuwa yaani nilikuwa nawaza hivi nitatembeaje, nitatokaje? Lakini kwa kweli bahati iliponipata nikashukuru sana.
Mimi binafsi sikuwa na uwezo wa kumhudumia na nilikuwa natafuta ni namna gani niweze kupata fedha kwa ajili ya kumhudumia aweze kwenda shule. Inawezekana huyu mtoto asingeweza kupata mahitaji hayo na uwezekano wa yeye kwenda shule ungekuwa mgumu.
Kwa hiyo sisi wazazi, inapofika mwezi wa 8 tuanze kujiwekea akiba kwa ajili ya Januari kuwasomesha, kuwapeleka watoto wetu mashuleni.
Kwa hiyo tunapopata msaada kama huu unasaidia kupunguza yale makali ya familia.
Amhurumiaye masikini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Maneno haya anayaishi mbunge wa jimbo la Bunda mjini, Mheshimiwa Robert Maboto, ambaye anarudisha tabasamu kwa wazazi na watoto hawa.
Wahitaji wa mambo haya wako wengi. Hii ni sehemu ndogo sana tunagusa. Ninafahamu vizuri hali ambayo watu wanaipitia. Huko nyuma saa zingine tulikuwa tunafanya bila kuelewa. Saa zingine unaweza kujikuta kwenye kata moja umechukua watoto wengi sana bila uwiano. Sasa tukasema haiwezekani jambo hili, lazima tulipeleke kwenye kila kata na tuweke mgawanyo sawa sawa.
Ulisema mshahara wako utaenda kwa wananchi hao wa jimbo la Bunda mjini, na ndicho unachokifanya sasa.
Nilikuwa sina uhakika kama nitaweza kufaulu darasa la saba kuelekea kidato cha kwanza. Mungu amenibariki mpaka nimefaulu darasa la saba mpaka nimeenda kidato cha kwanza.
Kiukweli hali iliyokuwa nyumbani kuwa sio rafiki sana, maana nilikuwa sitegemei kabisa.
Na hapa mkuu wa wilaya ya Bunda Dr. Vincent Naano anawakumbusha wazazi na walezi kutimiza wajibu wao ipasavyo.
Wazazi muwe wakali, watoto wanacheza kamari, hawasomi, pelekeni chakula shuleni ili watoto waweze kusoma.
Asante sana Adam Kadutu kwa taarifa hiyo. Katika kuimarisha muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Chama cha Mapinduzi CUF kimeitaka serikali kuendeleza mchakato wa uundaji wa katiba mpya inayotokana na maoni ya wananchi ili kulinda haki, kuimarisha demokrasia na kumaliza kero za muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar. Mrisho Mapeo ametuandalia taarifa.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati akitoa taarifa ya maadhimio ya mkutano wa Baraza Kuu la Uongozi wa chama hicho uliofanyika Januari 8 mwaka huu, sanjari na kutoa salamu za muungano, mwenyekiti wa CUF Taifa Profesa Ibrahim Haruna Lipumba amesema muungano huo ni muhimu kwa amani na utulivu wa nchi, hivyo ni vema kumalizia mchakato wa katiba mpya ili kumaliza kero za muungano huo.
Pamoja na kasoro zake, muungano wetu ni msingi muhimu wa amani na utulivu wa nchi yetu. Tukamilishe upatikanaji wa katiba mpya inayotokana na maoni ya wananchi ambayo itasaidia kutatua kero za muungano. Lakini pia Watanzania wote tufahamu vizuri kuwa historia na jiografia ya nchi yetu ndiyo inayotuunganisha. Tuuenzi muungano wetu, tusibaguane. Wanasiasa tuwe makini na tusitumie upande wa muungano unaotoka kama kete ya kujijengea umaarufu kisiasa na kuubomoa muungano.
Akizungumzia maadhimio ya mkutano wa Baraza Kuu la Uongozi wa chama hicho, Profesa Ibrahim Lipumba amesema baraza hilo limejadili mwenendo wa siasa nchini, hususan uchaguzi wa serikali za mitaa uliomalizika hivi karibuni, na kusema kuwa uchaguzi huo ulikuwa na dosari, hivyo unapaswa kufutwa na kurudiwa. Aidha, amesema baraza hilo limeonyesha mashaka kwenye uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani Unaotarajia kufanyika mwaka huu. Hivyo wamemtaka Rais Dr. Samia kuhakikisha uchaguzi mkuu unakuwa huru na wa haki bila tume huru ya uchaguzi kuingiliwa na mamlaka zingine ili kuendelea kulinda amani ya nchi.
Rais Samia ana dhima ya kuhakikisha uchaguzi mkuu wa 2025 unakuwa huru na wa haki kwa kuhakikisha Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inakuwa huru kweli na kutoingiliwa na yeyote katika utekelezaji wa majukumu yake. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa lilijadili hali ya kisiasa nchini, hususan baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji uliovurugwa na TAMISEMI. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa lilirejea na kutilia mkazo msimamo wa kikao chake cha Desemba 16, 2024 na hatimaye msimamo wa mkutano mkuu wa taifa wa Desemba 18 na 19 kwamba uchaguzi huo uliovurugwa kwenye hatua zote kuanzia kwenye maamuzi ya uchaguzi kusimamiwa na TAMISEMI badala ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, hatua ya uandikishaji wa wapiga kura katika daftari la wakazi, uchukuaji na urejeshaji wa fomu na uteuzi wa wagombea, upigaji wa kura na kutangaza matokeo. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limeunga mkono maazimio ya mkutano mkuu wa taifa kwa kutaka uchaguzi huo ufutwe.
Sanjari na hayo, baraza hilo limetoa maamuzi ya kumfukuza uwanachama mbunge wa jimbo la Mtambile Seif Seif kutokana na kuonesha usaliti wa kutengeneza video inayoonyesha akikiunga mkono Chama cha Mapinduzi CCM. Na pia baraza hilo limemchagua Husna Mohamed Abdallah kuwa katibu mkuu wa sita wa chama hicho.
Taarifa ya mwanahabari wetu Mrisho Mapeo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa habari. Mimi ni Kamila Mbwana. Tupate mapumziko mafupi, kisha tukirudi tutakuja kuzitazama habari za kimataifa.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Waliofariki dunia katika moto wa nyika Los Angeles nchini Marekani wafikia 16.